Kwanza, Kenya ilikubali kupitia kwa resolution ya United Nations kuongoza jopo ambalo linaenda kule Haiti, askari 2,500. Tayari askari 400 kutoka Kenya wako kule Haiti, 383 to be specific, na wengine kutoka nchi zingine. Wakati nilienda Haiti nilizungumza na viongozi wa Haiti wa kisiasa na vile vile nilizungumza na makomanda wetu ambao wanasimamia askari wanao endesha mambo ya kushughulikia usalama kule Haiti. Na nilifurahi sana kuona ya kwamba hatua nzuri imechukuliwa. Tayari uwanja wa ndege ambao ulikuwa haukaliki kwa sababu ya vita sasa iko salama. Ndani ya mwezi moja na nusu haijalia risasi pale kwenye airport, na saa hizi ndege zimeongezeka, biashara imeongezeka pale katika airport. Ile imebaki sasa, changamoto iliyoko ni kwamba askari ni wachache, badala ya 2,500 tuko na askari 400. Logistics inaleta matatizo na pia pesa inaleta matatizo. Nimefanya mkutano faraga na marafiki na nchi karibu 20 wakati tumekuwa hapa katika United Nations, na tumekubaliana ya kwamba kabla ya Januari askari wote 2,500 watakuwa wamefika Haiti, na mimi nimetoa mwongozo ya kwamba Kenya vile tuliahidi askari 1,000, 400 tayari wako Haiti, 300 wataenda mwezi ujao na 300 wale wengine wataingia kule mwezi wa Novemba. Alafu nchi zile zingine zitachangia.
Hivi karibuni utawala wako nchini Kenya ulikumbwa na changamoto, maandamano ya vijana ambao walikataa muswada uliopendekeza wakidai kwamba hali ngumu ya maisha hautaweza kuwafikia vile wanavyohitaji. Una mpango gani katika kuhakikisha kwamba unawapatia vijana ajira inayostahili ili kupunguza ukali wa maisha?
Tayari kwanza ni kueleza ya kwamba nchi ya Kenya ni nchi ya demokrasia. Kufanya maandamano, wananchi kuwa huru kusema yale wanafikiria ni jambo la kawaida katika nchi yetu, vile ilivyo katika nchi zingine za demokrasia. Tuko na mpango ya mambo ya vijana, ajira kwa vijana. Housing program, ujenzi wa manyumba katika taifa letu la Kenya tayari inaajiri wa vijana 160,000. Program yetu ya Digital Jobs inaajiri tayari vijana 140,000. Program yetu ya Export of Labor, nimekuwa kule Ujerumani juzi kutia sahihi mkataba ambaye itaruhusu vijana wengi kutoka Kenya kupata ajira Ujerumani. Leo asubuhi tumeweka sahihi mkataba mwingine na nchi ya Austria ambayo itatupatia pia nafasi ya vijana wetu wa taifa la Kenya pia kufanya kazi katika Ulaya kule Austria. Na tuna mikataba ingine 19 ambayo tuna jadiliana na nchi tofauti tofauti, ili kwa mara ya kwanza katika taifa letu la Kenya tuko na mpango wa serikali wa kupanga ajira ya vijana. Haija kuweko tangu kuwa kwamba serikali iko na mpango, na ndio sababu mimi niko na uhakika ya kwamba vijana wetu katika taifa la Kenya watajumuishwa katika miradi, watajumuishwa katika mipango ya kupata ajira, ndio waweze kuchangia katika kuendesha taifa letu la Kenya mbele.